Block 89.
Baada ya kufanya single ya Nitarejea, ulikaa kimya. Na sababu mojawapo ambayo ilikufanya ukae kimya ni kwa sababu ulipata ujauzito. You understand, hiyo ukawa unalea mtoto ukawa umekaa kimya kwenye mziki kidogo.
Oh yeah.
Hawa hamtaki kujua mtoto mwenyewe. Mimi nataka kujua mtoto yuko wapi.
Tunataka
Hilo ndo lilikuwa swali linalofuata.
Mshua yuko wapi? Mshua mwenyewe yuko wapi?
yeah.
Sijui unanielewa. Hebu tuelezee bana hawa.
Yeah. Kwa sababu pia kuna kipindi mtoto ilidaiwa sijui wa Diamond nini and stuff like that.
Walisemaga hivyo pia eh? Aha, hebu ngoja tujibu.
Tuweke sawa.
Alafu baadaye yani sikuelewa hapo iliendeleaje, atuelezee.
Hebu ngoja tumalize hapa, tutafika baadaye.
We have so much to talk leo.
Hawa huyu hapa.
Mtoto ule sio wa Diamond bwana, anamsingizia. Waliyasema hayo maneno na niliwakatalia, siwezi. Kwa nini yani nimpe kitu ambacho sio cha kwake? Eh? Mtoto ni wa mtu mwingine kabisa ambaye nilizaa naye. Mtoto niko naye mimi, yuko nyumbani kwa bibi yake sasa hivi.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 8.
Oh,
We.
Anaitwa Ruhaya kama mtaki kusikia jina
hongera. Rukhaya.
Hiyo
lake.
Aya, Rukhaya, Mama Rukhaya wewe.
haya.
Haya.
Yeah.
Mashallah.
Kwa hiyo baada ya kufanya ile ngoma ya Nitarejea,
Mshua mbona hajatuambia yuko wapi?
hajatuambia mtoto yuko wapi?
Mshi wake yupo.
Yuko wapi mjini hapa?
Yupo lakini yeah, ni mtu mwingine.
Tunasaidiana fresh lakini au na Mshua.
Hivyo hivyo yeah.
Simu zikiita anapokea.
Yeah, sometime anapokea, yeah.
Au tuyaache hapa tu.
Hivyo yani kwa sababu tunalea mtoto basi sijui na yeye yupo katika hali gani, kwa hiyo kawaida.
Nakubali. Mwamba.
Yo. Kwa hiyo kipindi kile wakati mnakutana naye pale unafanya mambo yako, unaimba akapenda uimbaji wako, mkafanya naye ile kolabo, mambo yenu yalianzaga pale pale au baada ya ile kolabo ndo mambo ya kolabo mengine yakaanzaga?
Nilivyoongea naye Mwamba.
Nipo na Hawa hapa, tuache tuongee.
Kwa kunong'oneza ni kwa upole yani nimjibu yani namjaza au bibi.
Ni kwa upole.
Amna, tulianza mahusiano alafu ikaja nyimbo baadaye.
Ah.
Na hisi alikuwa anafikiria kwa nini nisimweke Hawa hapa. Yeah.
Inasemekana collab wakati atengenezwa mlikuwa mmemaliza mambo yenu, mmechill tu kitandani, anaimba naandika na ukaingiza
Walete.
We, ni mwenzako sijawahi kufika.
Yes, alikuwa anaenda kwenye show Tanga ya Valentine Day.
Aha.
Kama masiara tu vipi, mimi niko na nuna, niko na wivu.
We.
Basi akaanza kunibembeleza, lakini nikibembeleza kidogo tunakubali.
Kwa hiyo ilikopo tu mmekaa room ndo mkapata hiyo idea ya Nitarejea, na kweli mkarejea.
Yeah.
Ndo alikuwa anatuelezea ilivyokuwa sasa.
Hem tumsikilize.
Ndio hivyo.
Mlikuwa chumbani mmekaa.
Ilikuwa chumbani mmekaa ukanuna.
Si anaondoka peke yake vile, afu mimi nabaki kwa sababu nilikuwa nafanya kazi. Lazima mtu uwe unanyong'onyea akawa anakuplease. Diamond ana mapenzi
Nakubali Hawa akasema.
ya zamani, ya kale jamani. Ya kale.
Ya zamani za kale.
Kitu gani wewe ambacho huwezi kukikumbuka Diamond kwenye mapenzi yake, labda ma surprise au mavitu
Huwezi kukumbuka.
Ukikumbuka huwezi kukisahau.
ambacho huwezi kukisahau? Kusahau na kukumbuka kuna nchanganyaga.
Kitu ambacho siwezi kukikumbuka,
Ukisahau.
Ukisahau asikuchanganye.
Kukisahau nimemchanganya na Hawa.
kukisahau ni kuimba. Nikiwa naimba naye nasikia furaha sana.
Kwa hiyo tuambie siku ile ilikuwaje ndani yako sasa, ambacho ulikiona siku ile pale Jamhuri Stadium.
Nijisikia raha alivyonikumbatia, nitamani kaendelee tu hata asitoke.
We, Hawa anasema kwamba hawezi bwana, hizo si hisia.
Wewe sije nikapigwa.
Bana, sawa. Wakati
Yaani nilikuwa naenda mbali sana.
Block 89.